Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salatu wa atammu taslim ala habibina wa shafi'ina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukawa pamoja katika hii sehemu yetu ya halaka, sehemu ya 10, tukiwa tunazungumzia adabu, kwa maana vile vitendo na zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika kipengele cha 9 tulikuwa tumefikia katika sehemu ambayo kwamba baada ya zile adhkar al-ma'thura, dhikri ambazo zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala, tukaishia zile subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Baada ya hapo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii sehemu ya 10 tutaingia katika dua. Dua ambayo kwamba ina adabu zake, na dua ina adabu 10. Dua 10, adabu 10 za dua. Adabu 10 za dua tutazitaja hapa. Dua yenyewe kwanza ina umuhimu. Mungu amesema katika Qur'ani, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Maana ya aya, Mungu anasema ud'uni astajib lakum. Mungu anatuambia kwamba yeye ametuambia tumuombe, na anasema kwamba ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kutujibu kwa Mungu, atatujibu kwa maana Mungu ukiomba dua lazima akujibu, lazima tu akujibu. Sema kule kukujibu kuna tofautiana. Moja katika manne atakupa, moja katika manne atakupa. Ukimwomba dua, ima akupe kile ulichomuomba, la kwanza, au ima akufutie dhambi zako, la pili, au imma akuwekee thawabu nyingi siku ya Kiyama, usikute hizo thawabu kwa zile dua ulizokuwa unaomba, la tatu hilo. La mwisho na la nne, pale unapomuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda akawa akakuondoshea mtihani. Pengine lilikuwa balaa likupate kwa sababu ya dua, Mungu akakuondoshea lile balaa. Yalikuwa maradhi ya kupate kwa sababu ya ile dua, Mungu akakuondoshea hayo maradhi. Kwa hiyo hivi vipengele vinne ukiomba dua lazima Mungu akupe kimojawapo. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni kwa vile ninavyotaka mimi. Mungu anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao kwamba waliokuwa viburi, an ibadati, kuniomba dua mimi. Ibada hapa maana yake ad-du'a wa tauhid. An ibadati ay an du'ai wa tauhidi, wale waliokuwa viburi kuniomba dua na kuacha ibada yangu, sayadkhuluna jahannama, wataingia jahannama dakhirin, wataingia motoni wakiwa dhalili duni kabisa. Lengo kutaja dua kwamba dua unapoomba unapata thawabu, na ndio maana dua ikawa riwaya imekuja Imam Ahmad, inna duaa huwa al-ibadatu. Riwaya nyingine ad-duaa mukhu al-ibada, hakika ya dua yenyewe kama dua tu ni ibada. Kwa nini ni ibada? Kwa sababu unapomuomba Mungu, Mungu anakuandikia thawabu. Ukiomba tu, kitendo cha kuomba Mungu tu iwe sawa sawa umepewa ulichoomba au haujapewa, kule kumuomba Mungu tu unaandikiwa thawabu, kama mfano wa mtu anayeswali, kama mtu anayefunga, kama mtu anayetoa sadaka. Na wewe ukiomba Mungu unaandikiwa thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii dua tunayoizungumza ni dua ambayo kwamba Mungu anafurahi ukimuomba. Kule kumuomba kwako Mungu anafurahia. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yusalu yaghdabu. Mungu kama hujamuomba anakasirika, na binadamu Ukimuomba anakasirika. Mungu kama hujamuomba anakasirika, anataka umuombe. Binadamu ukimuomba anakasirika kwa sababu hataki umuombe. Kwa hiyo kipengele chetu kitazungumzia dua, na dua ina adabu 10 tutazitaja hapa. Kwanza katika adabu 10 za dua, mtu aangalie an yatarasada al-azmana ash-sharifata, achunge muda uliokuwa mzuri. Mfano dua aombe, mfano siku ya Ijumaa, muda mzuri huo. Au aombe ile dua mfano theluthi ya usiku ule wakati wa sahar, usiku ule theluthi ile ya usiku, saa 8 kule, saa 9, muda ule aombe, muda mzuri. Au aombe dua baina al-maghribi na al-isha, achunge ule muda mzuri. Hii ndo adabu ya kwanza. Adabu ya pili katika dua vile vile, an yaghtanima al-ahwala sharifata, atumie nafasi kwenye hali gani, angalie hali mzuri, yupo katika hali gani, hali mzuri ndo ombe dua. Mfano katika sijida pale, ukiwa katika sijida fanya kwa wingi kumomba dua Mungu ukiwa katika sijida, na hasa ikiwa swala ya peke yako, kwa sababu kama ya jamaa kidogo unaweza ukachelewa ukaenda tofauti na imamu. Ehe. Sasa ukiwa katika sijida na hasa sala, ukiwa ndani ya sala jitahidi sana kumomba Mungu, kwa sababu ile ni katika hali ambayo iliyokuwa mzuri ya kumomba Mungu katika sijida. Sehemu ya pili, muda na hali. Muda gani na hali gani kwenye sijida? Muda ule mzuri pale kati ya khutba, pale kati ya khutba ya kwanza na khutba ya pili, muda ule nao ni mzuri vile vile kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ya pili, adabu ya pili. Adabu ya tatu, istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Unapomwomba Mungu jitahidi uelekee qibla. Hii ni adabu ya tatu, jitahidi kuelekea qibla. Adabu ya nne, kunyanyua mikono miwili. Unapoomba Mungu nyanyua mikono miwili, isiwe hivi kama vile unapuuza au unadharau. Nyanyua mikono miwili. Adabu ya nne imekuja katika riwaya ya Imamu Tabarani, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, idha sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bibutuni akuffikum wala tas'aluhu bidhuhuriha thumma la tarudduhuma hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ta'ala ja'ilun fiha barakatan. Maana ya hadithi, Mtume anasema pindi mnapomuomba Mungu basi muombeni mkifanya hivi, mnyanyue mikono hivi, fasaluhu bibutuni hivi, lakini msifanye hivi, isipokuwa ikitokea kuna baadhi ya sehemu unaweza ukafanya hivi, kama mfano kuna balaa katika dua lile unaomba Mungu akuondoshee balaa, hii imethibiti Mtume alifanya. Kama mfano ukaomba dua Allahumma adfa'anna albalaa walwabaa walamrada walasqama wazalazila walmihan, dua kama hiyo, yani Mungu tuondoshee mabalaa, mitetemeko, mitihani. Ikiwa hapo unaweza ukafanya hivi, kwa sababu pale maana yake unamwomba Mungu kama lile balaa asiliteremshe. Hii imethibiti. Lakini dua sehemu ya kheri, sehemu mzuri, yani unaomba maombi mazuri, sio Mungu akuondoshe balaa. Ikiwa sehemu ile unayoomba ya mabalaa ya mitihani unafanya hivi, lakini sehemu rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana, unanyanyua mikono miwili. Kisha Mtume akasema thumma la tarudduhuma, msirudishe hiyo mikono mkiomba dua, hata tamsahu biha wujuhakum, mpaka mupanguse kwenye nyuso zenu, mfanye hivyo. Fa inna Allaha ta'ala ja'ilun fiha baraka, kwani kwa sababu hakika Mungu amejalia katika hiyo mikono kuna baraka. Kwa hiyo unafanya hivi, hapo unamaliza dua. Ndio Mtume imethibiti amefanya hivyo, wala sio kufanya hivi kwamba jambo ambalo kwamba halitakiwi au halipo kisheria, lipo na Mtume amefanya, na hadithi ni hii hapa. Tena kuna riwaya nyingine imekuja ya kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar anasema, Sayyidina Umar, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha rafa'a yadayhi fi du'ai lam yahuttuhuma hatta yamsaha bihima wajhahu. Riwaya imekuja hivi. Mtume alikuwa, riwaya Imam Tirmidhi, hadithi mpaka Imam Tirmidhi, hadithun hasan sahih, hasanun sahih. Mtume alikuwa Akinyanyua mikono yake kuomba dua, lam yahuttuhuma, alikuwa haishushi chini akaiachilia, haiteremshi mpaka anafanya nini? Lam yahuttuhuma hatta yamsaha bihima wajhahu, mpaka anapangusa uso wake hivi. Ina maana kufanya hivi ni sunna, wala sio kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba ili jambo halipo au kwamba huu ni mchezo wanavyoita wao maji ya ndimu, maji ya ndimu haumo. Sio kweli. Hii ni sunna na imethibiti. Na ukitaka kwa ufanisi zaidi, kwa uzuri zaidi, angalia kitabu kinachoitwa Al-Adhkar, kitabu cha Imamu Nawawi, amethibitisha hilo kwamba ni sunna. Au ukitaka kitabu chengine, angalia kitabu kinachoitwa Subulus Salam, kitabu cha bwana mkubwa Imamu Sanani, kuna maneno mule Ibn Hajar ameandika. Au kitabu chengine, angalia kitabu kinachoitwa Bulughul Maram, kitabu chepesi tu kipo maarufu. Angalia chini kwenye taaliki huku Ibn Hajar al-Asqalani, bingwa wa hadithi, huku chini akasemaje? Walahu shawahidun inda Abi Dauda min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma wa majmu'uhuma yaqtadi annahu hadithun hasanun sahih, kwamba hizi hadithi za kuomba dua alafu ukimaliza ufanye hivi mkono, anasema yeye Ibn Hajar bingwa wa hadithi, angalia kwenye Bulughul Marami na hivyo vitabu vingine nilivyokutajia, Al-Adhkar na kitabu kingine Subulus Salam, anasema kwamba kupangusa mikono baada ya dua hivi hadithi zimekuja nyingi, ndio maana ya neno walahu shawahid. Watu wa hadithi wakisema lahu shahid, maana yake hiyo hadithi haiko peke yake, inasapotiwa, inaungwa mkono, inatiliwa nguvu na hadithi nyingine, lahu shahid. Na wakisema lahu shawahid, maana yake hiyo hadithi inasapotiwa na hadithi nyingi. Imma lahu shawahid, hiyo hadithi inaungwa mkono na hadithi nyingi, au imma lahu shahid, hiyo hadithi inaungwa mkono na hadithi moja. Shahid moja inaungwa mkono, shawahid inaungwa mkono na hadithi nyingi. Sasa yeye Ibn Hajari akasema kwamba hadithi ya kuomba dua alafu ukapangusa mkono usoni, lahu shawahidun, ina hadithi nyingi ambazo kwamba inaisapoti hii hadithi. Tumezitaja mbili, moja Imamu Tabarani, moja Imamu Tirmidhi, lakini ziko nyingi ambazo kwamba zinatia nguvu kwamba baada ya kuomba dua pangusa mikono yako miwili hivi, kama tulivyosema kwenye hadithi hapa. Tena mwisho wake akasemaje Ibn Hajar? Wa majmu'uhuma, ukikusanya ukizirundika hadithi hizi zote zinazozungumzia kwamba baada ya kuomba dua pangusa mikono yako miwili usoni, yaqtadi bi annahu hadithun hasan sahih. Ukizikusanya kwa pamoja zote unapata kwamba tukio linalopatikana hukumu yake kwamba hadithi hii sio dhaifu, hadithi hasan tena sahihi. Haya maneno anasema Ibn Hajar, kathibitisha kufuta mikono miwili usoni, kupangusa baada ya kuomba dua, na Imamu Nawawi, angalia kwenye kitabu kinachoitwa Al-Adhkar. Kwa hiyo miongoni mwa adabu, baada ya adabu ya kwanza tuliyosema kuangalia muda uliokuwa mzuri, kuangalia hali gani upo, tukasema vile vile kuelekea kibla, adabu ya tatu. Adabu ya nne kunyanyua mikono miwili. Adabu ya tano an yamsaha bihima wajhahu, apanguse nini? Mikono yake kwenye uso wake, kama hivi tulivyosema, anafanya hivi kupitia hadithi tulizozitaja hizi. Maimamu wamethibitisha, Ibn Hajar na Imamu Nawawi. Hii ni adabu ya tano. Adabu ya sita, awe mtu anapoomba dua awe na tadharru na khushu', awe mnyenyekevu. Yani ajitahidi kuwa ni mnyenyekevu, kama vile mtu yupo katika ibada, ajijue kwamba mimi nipo katika ibada. Yani asiombe dua mara kakunja miguu, asiombe dua mara anachezea uzi, asiombe dua mara anashika kapeti, mara kashika nguo. Sasa hata hiyo ibada yenyewe, hiyo athari ya dua unaipata vipi? Kwa hiyo inabidi pale unapoomba dua uwe na utulivu na unyenyekevu kwa Mungu wako, ili Mungu ajue kwamba unamuomba na kile kitu akupe. Adabu ya sita. Adabu ya saba, omba dua ukiwa na uhakika kwamba Mungu atanijibu, usiwe na shaka. Mungu anijibu au atanijibu, Mungu atanijibu au hanijibu, usilete shaka hiyo. Wewe omba dua, jua kwamba mimi Mungu atanijibu tu. Mtume amesema kwenye hadithi, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati, muombeni Mungu dua na nyinyi mkiwa mna uhakika kwamba Mungu atatujibu. Hii ni adabu ya saba. Omba Mungu ukiwa una uhakika Mungu atakujibu.
Hizi adabu kwa nini? Hizi adabu kwa sababu ili wewe lengo lako litimie kwa ukamilifu. Ndio maana hizi adabu. Ina maana wewe unaingia kwenye dua ukiwa na adabu na heshima. Inapelekea Mungu kwa haraka haraka na kwa urahisi na kwa wepesi akakupa yale matakwa yako. Hizi adabu tunazozisema. Adabu ya saba. Adabu ya nane, mtu anapoomba dua amtaje Mungu kwanza. Dua pale unapoanza fungua na neno hili, alhamdulillahi rabbil alamin. Anza na neno hili, alhamdulillahi rabbil alamin. Anza na hivyo pale mwanzo. Kama uwezi Kiarabu hata Kiswahili, kila sifa njema anastahiki Mungu, Mungu ndo Bwana wa viumbe vyote. Sema hata Kiswahili, kila sifa njema anastahiki Mungu, Mungu ndo Bwana wa viumbe vyote. Hiyo aseme hivyo. Alafu baada ya hapo vile vile amswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Anamswalia Mtume. Akimaliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaomba dua yake kama rabbana atina fid dunya hasana, kama rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, kama dua zingine kama rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lakini anza na alhamdu, alafu mswalie Mtume, alafu katikati ya dua vile vile mswalie Mtume vile vile. Tupo katika kipengele hiki tunakizungumzia, yani adabu ya nane. Mwanzo unaanza na alhamdu, unakuja na unamswalia Mtume, alafu unaomba dua yako, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wa atina ma wa'adtana. Katikati unamswalia Mtume na mwisho unamswalia Mtume vile vile. Ni adabu hii, adabu ya nane. Ikiwezekana vile vile kabla hujamalizia, kama ulivyoanza na alhamdulillahi rabbil alamin, na huko mwisho malizia na alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi rabbil alamin, unapangusa usoni. Lakini kabla ya hili neno walhamdulillahi rabbil alamin, kama utalisema hili neno ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin mara tatu, birahmatika, unapomaliza pale birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin mara tatu. Kwa sababu gani? Riwaya imekuja inna lillahi ta'ala malakan muwakkalan biman yaqulu ya arhamar rahimin fa idha qalaha ya arhamar rahimin thalatha qala almalak inna arhamar rahimin qad aqbala alayka fasal. Riwaya imekuja hivyo. Mwenyezi Mungu ana malaika maalum kamuweka, kamwakilisha kwa mtu ambaye kwamba atakayesema ya arhamar rahimin mara tatu. Yani huyu malaika Mungu kamweka maalum kwa ajili ya mtu atakayesema ya arhamar rahimin mara tatu. Sasa sema mwanzo wa dua au la, basi sema mwisho wa dua. Huko mwisho wa dua ukisema birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin mara tatu, kuna malaika pale pale anasema kwamba wewe humsikii na wala umuoni. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume anasema huyu malaika, inna arhamar rahimin, hakika ya Mungu ambaye ana huruma kushinda wote wenye huruma yupo karibu na wewe, omba unachotaka. Malaika anakwambia hivi. Ukisema maneno haya mara tatu, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin mara tatu tu. Sasa ukisema mwanzo wa dua baada ya alhamdulillah sawa, au ukisema mwisho wa dua alafu unamalizia ya arhamar rahimin, ya birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini neno ya arhamar rahimin usilikose. Mtume kasisitiza na kasema kuna malaika maalum ambaye kwamba akisikia neno hili mara tatu limesemwa, maana yake nini? Ewe Mungu mwenye huruma zaidi kushinda wote wenye huruma, ndio ya arhamar rahimin. Ewe Mungu mwenye huruma zaidi kushinda wote wenye huruma. Kwa hiyo ukisema hivyo Mungu anafurahia na anapenda, na malaika yule anakwambia kwamba huyu mwenye huruma, yani Mungu yupo karibu na wewe, omba. Kwa hiyo usiache kusema ya arhamar rahimin. Kwa hiyo ukianza adabu ya nane, alhamdulillah mwanzo, unamswalia Mtume, kati unamswalia Mtume, mwisho huku ya arhamar rahimin tatu, alhamdulillah walhamdulillah rabbil alamin. Hii ni adabu katika adabu ya nane. Adabu ya tisa katika dua. Adabu ya tisa, an yukarrira duaa wala yastabti alijabata. Hii adabu ya tisa, rudia kuomba dua. Rudia kuomba dua. Leo umeomba, kama kesho tena, kama baada ya wiki tena, Kama baada ya mwezi tena, kama baada ya miezi miwili tena. Usichoke kuomba dua, usichoke kuomba dua, usichoke kuomba dua. Ile dua kurudia rudia nayo vile vile ni katika miongoni mwa adabu. Mungu anapenda akimuona mja wake dhalili, huyu mja ana sauti yake inasikika mara kwa mara kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake akiwa katika sifa hiyo, yupo dhalili, dhaifu, hana sehemu ambayo anaona mimi nitakayokwenda kuegemea, kutegemea. Yeye mara kwa mara kulia na kulalamika kwa Mungu wake. Kwa hiyo dua vile vile katika miongoni mwa adabu za dua, adabu ya 9, kurudia rudia dua. Wa alla yastabti al-ijaba, usione uzito hujibiwi. Wewe omba Mungu na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea rejea kule kumuomba dua. Kule kusema mbona sijajibiwa, mbona sijajibiwa, hiyo haipendezi. Mwenyezi Mungu anajua zaidi na ana hikma iliyokuwa kubwa zaidi, wala haina upeo wala haina mwisho. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakujibu dua muda ambao, wakati ambao kwamba wewe hutarajii, au Mwenyezi Mungu inawezekana kile unachokiomba anakikulisha, akaja akakupa kilichokuwa cha ubora zaidi na cha umuhimu zaidi kuliko hiko unachokiomba. Kwa hiyo adabu ya 9, kurudia rudia ile dua, kurudia rudia, usichoke kuomba Mungu. Adabu ya mwisho na ndio ya muhimu, adabu ya 10 ndio adabu muhimu zaidi. Maulama wamesema toba, kutubia kwa Mungu. Katika vizuizi ambavyo dua isikubalike, madhambi, kutubia kwa Mungu. Hapo hapo unaweza ukaingiza adabu nyingine kwenye kipengele hiko hiko, kutubia, kurudisha kitu ulichodhulumu, raddul madhalim. Kutubia hapo hapo unganisha, ni adabu ya 10, unganisha na kurudisha kitu ulichodhulumu. Kama kuna kitu umedhulumu, nenda karudishe. Inawezekana hii dhulma yako ikapelekea we dua yako isijibiwe. Angalia katika haki, upande wote wa haki, kama kuna mtu umemdhulumu, kama ndugu yako, kama jamaa yako, kama mama yako, kama baba yako, mtu yoyote ile umemdhulumu, hili linapelekea dua yako kuto kujibiwa. Dhulma inawezekana hata vile vile haki, umtendee haki, kuto kumtendea haki. Ina maana kuto kumtendea haki kama mzazi, kama jamaa wa karibu, vile vile inapelekea dua yako kuto kujibiwa. Mtume amemtaja kwenye hadithi sallallahu alaihi wasallam, akasema hadithi ndefu, mwisho wake akasema katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, yamuddu yadayhi ila sama wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu la. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara. Hadithi imekuja hivyo, mtu chakula chake na chakula cha haram, mavazi yake haram, kalelewa kwa haram. Mtume akasemaje? Fa anna yustajabu lahu, fa anna yustajabu lahu, vipi huyu mtu atajibiwa? Kwa hiyo katika kitu ambacho kwamba kinapelekea dua kuto kujibiwa, na ndo adabu ya 10 hii tunaizungumzia mwisho, kwamba toba, alafu vile vile kama kuna dhulma umeifanya, hiyo dhulma, kama kuna kitu umechukua, mrudishie mwenyewe kitu chake, rudisha iko kitu. Kama kuna jambo ambalo kwamba umelifanya, lirudishe kwa mwenyewe. Au kama pengine kuna pesa uliiba au uliichukua au uliikopa, basi kama huna uwezo wa kurudisha, nenda katafute kwake yeye uhalali akuhalalishie, ili isije ikawa wewe dua kwako ni kujibiwa vile unavyotaka ni vigumu na ni uzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kuyafata na kuyatendea haki haya tuliyosikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba dua zao wakiomba wanajibiwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.